Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ghadhabu nchini Lebanon wakati wananchi wakitaka kufahamu sababu za mlipuko mkubwa uliotokea bandarini na kusababisha vifo na majeruhi. Zaidi ya watu milioni 1 barani Afrika wameambukizwa virusi vya korona. Tunatazama hali hii inamaanisha nini katika mapambano ya kukabiliana na virusi hivi. Hali kadhalika tutakwenda katika kisiwa cha Trinidad na kuona wanaorejea kutoka kwenye mapigano ya kuunga mkono kundi la Islamic State. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Siku tatu za maombolezi zinaendelea nchini Lebanon baada ya mlipuko mkubwa uliotokea siku ya Jumanne katika mji mkuu Beirut. Watu wasiopungua 137 wamefariki dunia huku wengine wengi wakiwa bado hawajulikani walipo. Mlipuko huo unaaminika kusababishwa na shehena kubwa ya kemikali aina ya ammonium nitrate iliyohifadhiwa bila kuzingatia utaratibu wa kiusalama katika ghala moja. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amefika jijini Beirut asubuhi ya leo. Ameahidi msaada wa kimataifa, lakini ameonya kuwa ikiwa mabadiliko hayatafanyika basi nchi hiyo itazidi kuumia. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Huzuni, wasiwasi, hasira na kukata tamaa. Hii ndiyo taswira inayodhihirika Beirut. Sehemu kubwa ya mji mkuu wa Lebanon imeharibiwa vibaya, na huku juhudi za mwanzo za kusafisha mji pamoja na kuanza kwa hatua za kujenga upya na ukarabati zikiendelea, kama hatua ya dharura, haya yanafanyika sanjari na usambazaji wa maji ya kunywa na mahitaji muhimu.
Najua kila mtu wa kizazi changu aliwekeza juhudi zao katika nchi hii. Sasa angalia, kilichotokea kimeturudisha nyuma kwa karne moja.
Huwezi kuhisi chochote hapa Lebanon. Hakuna kitu cha kutia huzuni wala kuwaza hapa. Ndivyo ilivyo nchi yetu.
Mlipuko huu uliosababishwa na kemikali hatari zilizohifadhiwa bandarini kwa miaka 6 pia ziliharibu hifadhi ya nafaka na kusababisha kufungwa kwa njia muhimu ya kuingiza chakula nchini Lebanon. Rais wa Ufaransa Macron, ambaye ni kiongozi wa kwanza wa kigeni kufika Lebanon, amesisitiza kuwa msaada wowote kwa nchi hiyo ambayo ilikuwa koloni ya Ufaransa utatolewa baada ya mabadiliko ya kimsingi ya kisiasa.
J'ai souhaité ensuite voir l'ensemble des forces politiques pour avoir un dialogue de vérité.
Nataka kukutana na viongozi wote wa kisiasa Lebanon kwa majadiliano.
Car au-delà de l'explosion, nous savons que la crise ici est grave.
Tunajua mzozo hapa ni mkubwa. Inamaanisha viongozi wa sasa watalaumiwa.
Elle implique une responsabilité historique des dirigeants en place.
Mzozo huu ni wa kisiasa, kimaadili, kiuchumi na kifedha, na aliyeathirika hapa ni raia wa Lebanon.
C'est une crise politique, morale, économique et financière, dont la première victime est le Liban, rapide.
Inahitaji suluhu ya haraka.
Sio jambo la kushangaza kwamba Rais Macron alilakiwa na raia wa Lebanon kama shujaa, jambo ambalo ni tofauti kabisa na uchungu na kuonyesha dharau kwa viongozi wao ambao walikuwa wamepoteza dira hata kabla ya mlipuko huo. Pamoja na hospitali kuwa miongoni mwa majengo yaliyoharibiwa, shinikizo juu ya usafishaji wa msingi wa tabaka la wanasiasa waliochukiwa Lebanon umeenea. Hata ikiwa watu wengi wanaojua Lebanon vizuri wanashaka kama tabaka hili litaruhusu.
There has to be an independent
Lazima kuwe na uchunguzi huru wa kimataifa na misaada yoyote ambayo sasa inakuja kwa Lebanon inapaswa kuja na masharti kuhusu mageuzi muhimu na kusisitiza uwazi na uwajibikaji. Hiyo ndiyo njia ya mbele kwa Lebanon. La sivyo tutaingia tu mzunguko mwingine wa uchunguzi.
Maelfu ya wakazi wa Beirut wamepoteza wapendwa wao, makazi yao na maisha yao ya kila siku yametatizwa. Ingawa maafisa kadhaa wa bandari wamechunguzwa na wako chini ya ulinzi, wengine wanateta kuwa hawafai kulaumiwa wao peke yao kwa lengo la kuwalinda wengi waliokuwa wanafahamu kinachoendelea na kupuuza hatari iliyokuwepo kote Beirut. Beryl Wambani, BBC.
Na tutizame sasa hiyo ammonium nitrate. Ni kemikali ambayo hutengenezwa kote duniani na huuzwa kwa bei rahisi, lakini kuhifadhi kemikali hii kunaweza kuwa ni tatizo. Ajali kadhaa za viwandani zimetokea katika miaka iliyopita kutokana na kutozingatia usalama wa uhifadhi. Wazir Hamsin anaelezea juu ya kemikali hii na jinsi inavyoweza kusababisha uharibifu mkubwa.
Ilianza kama moto mkubwa ukipaa juu kama moshi mweusi na mwanga ulioonekana kama ule wa fataki. Lakini tukio la hatari zaidi lilifuata.
Mlipuko mkubwa mno. Na kufuatia mlipuko, dalili muhimu zilijitokeza kutokana na moshi, rangi nyekundu, hudhurungi hivi, ikimaanisha kiwango kikubwa cha ammonium nitrate kilikuwepo. Kemikali hii ammonium nitrate ni nini? Naam, ni kemikali ambayo kwa kawaida hutumiwa kama mbolea. Wakulima kote duniani huitumia katika mashamba yao. Yenyewe siyo hatari, lakini ungaunga huu unaweza kutumiwa katika mchanganyiko unaoweza kusababisha mlipuko. Ni kwa nini inawezekana ammonium nitrate kuwa ni hatari sana? Naam, katika hali fulani hivi, kemikali hii inaweza kukosa kuwa thabiti. Mlipuko huu mkubwa nchini Uchina miaka 5 iliyopita ulitokana na robo ya kiwango cha kemikali iliyolipuka Beirut. Kwa hiyo ammonium nitrate hii ni kwa nini ilihifadhiwa hapo? Kufuatia mlipuko, hakuna majibu yanayoeleweka wazi. Maafisa wote wa bandari wanazuiliwa katika kifungo cha nyumbani huku uchunguzi ukianza. Licha ya sababu yoyote ya kutokea kwa mlipuko huu, huwezi kupuuza uwezekano wa mlipuko kusababishwa kwa maksudi au kutokana na uzembe na kukosa kuwa makini. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na kemikali hiyo pamoja na swala zima la Beirut unaweza kupata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili na hayo maswali ambayo bado yanasubiri majibu yake. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mitandao ya kijamii ya Facebook na Twitter imetaka kurasa za kampeni za Rais wa Marekani Donald Trump kuondoa video ambayo rais huyo anadai kuwa watoto wadogo wana kinga dhidi ya virusi vya korona. Facebook iliondoa video hiyo ikisema ina taarifa zenye madhara. Twitter nayo ilisitisha ukurasa huo hadi kipande hicho kitolewe. Idara ya afya ya Marekani imeweka wazi kuwa watoto wadogo hawana kinga dhidi ya COVID-19. Raia watatu wa Uganda wameshtaki mamlaka ya dawa ya nchi hiyo pamoja na shirika la kimataifa la kiafya Marie Stopes kwa kuambukizwa magonjwa ya zinaa na hata kupata ujauzito baada ya kutumia mipira ya kiume iliyokuwa na dosari. Mwaka 2019 Marie Stopes iligawa mipira hiyo ambayo baadaye mamlaka ya afya ilitaka irejeshwe. Shirika hilo hugawa mipira takriban milioni 2 kwa mwezi nchini humo. Shtaka hilo linataka leseni ya Marie Stopes ya kuagiza na kusambaza mipira ya kiume kufutwa. Kampuni kubwa ya utengenezaji magari duniani Toyota imeshuhudia faida yake ya robo mwaka ikipotea kabisa wakati wa janga la corona. Faida kwenye uzalishaji imeanguka kwa asilimia 98 kuanzia mwezi Aprili hadi Juni. Lakini matokeo hayo ni mazuri ukilinganisha na makampuni mengine ya utengenezaji magari. Nissan na General Motors zote zimepata hasara kwenye robo ya pili ya mwaka huu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Tutarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Maambukizi ya COVID-19 barani Afrika sasa yamepita zaidi ya milioni 1. Kwa mtazamo wa maambukizi yote kote duniani, hii ni asilimia 5. Hadi kufikia sasa kuna watu milioni 18 ambao wamepatikana na virusi hivi duniani kote, na kama anavyotufahamisha mwandishi wetu wa Nairobi Rhoda Odhiambo, nusu ya maambukizi barani Afrika yako Afrika Kusini.
Shirika la WHO linasema kuwa mataifa ya Afrika Kusini, Misri, Nigeria, Algeria na Ghana ndiyo mataifa ambayo yamerekodi visa vingi vya COVID-19. Mataifa mengine yaliyoko katika orodha hii ni Morocco, Kenya, Ethiopia na Cameroon yanayotajwa kuwa na idadi kubwa ya watu wameambukizwa COVID-19. Hapo jana wataalam 43 kutoka shirika hilo wamefika nchini humo kukabiliana na idadi kubwa ya visa hivi vya COVID-19. Mbali na hayo, Dr. Matshidiso Moeti kutoka WHO anasema ukosefu wa vifaa wa kufanyia vipimo inatatiza juhudi la kujua idadi halisi ya wagonjwa. Ili kukabiliana na changamoto hizi, mataifa kadhaa yanafanya vipimo vya pamoja, wanakusanya sampuli kutoka kwa watu kadhaa na kuzijumuisha na kuzifanyia vipimo mara moja ili kuokoa muda. Shirika hili pia limetoa wito kwa jamii kufuata masharti yaliyowekwa na serikali kupunguza kuenea kwa virusi hivi, kwani serikali haiwezi kuweka masharti bila kuhusiana na jamii. Rhoda Odhiambo, BBC, Dira ya Dunia, Nairobi.
Tuzungumze sasa na Dr. Hamza Hassan ambaye ni daktari hapa London. Hamza mwenyewe pia aliwahi kupata corona. Karibu sana Dr. Hamza. Watu milioni 1 wameambukizwa barani Afrika, ni 5% tu ya maambukizi yote duniani. Kuna haja ya kuwa na wasiwasi?
Bado kuna haja ya kuwa na wasiwasi kwa sababu kama alivyokuwa ameongea mtangazaji hapo, ni kumekuwa na ongezeko la watu ambao wanaugua ambao wanakaribia milioni 1 Afrika, na kama alivyosema 50% ni Afrika ya Kusini pamoja na nchi zingine tano alizozitaja ambazo Nigeria, Ghana, Afrika Kusini, Misri na Algeria zimekuwa 75% ya watu ambao wameambukizwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba namba inaongezeka, wasiwasi lazima uwepo. Kwa muda wa siku 14 kutokana na daktari wa ambaye ni mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani Dr. Moeti, linasema kumekuwa na ongezeko la asilimia 22 kwa muda wa wiki mbili tu kufikia sasa. Kwa hiyo hii inatia wasiwasi.
Lakini Dr. Hamza, ukitizama idadi hiyo na ukitizama pengine na idadi ya watu ambao wanapona ambayo huwa haizungumzwi sana, unaona kwamba ni takwimu ambazo zinaleta matumaini na kuridhisha.
Ni kwa kweli takwimu za Afrika bado sio kubwa sana kulinganisha na mataifa mengine duniani kama Marekani na Brazil na India, lakini wanaopona ni wengi, isipokuwa kwamba kumekuwa na matatizo ya kuripoti watu wanaopona zaidi. Watu wamekuwa wametia mkazo kutangaza tu wale wanaoambukizwa na wale wanaofariki. Kwa wale wanaopona wamekuwa hawaripoti. Kwa hiyo hii ni tatizo, lakini wanaopona ni wengi sana.
Unaposema sasa hilo labda pengine ni tatizo letu waandishi wa habari au ni kwa kiutabibu, ni kwamba mnaona kwamba watu wameshapona, labda si watu wa kuwazungumzia sana.
Nadhani ni la kiutabibu na sasa ni la utawala vile vile, na saa ingine na kisiasa vile vile, na pengine vile vile ni la miundombinu pamoja na ukosefu wa vifaa na wataalam, kwa sababu hospitali zingine ni ndogo, zingine hazina wafanyakazi waliokuwa wamefundishwa vizuri, au ukosefu wa vifaa vya nani hii. Kwa hiyo hilo linachangia kwa sababu ni kwamba ripoti inakuwa haifiki kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari wanafanya kazi vizuri sana kama wakipata habari.
Nashukuru sana Dr. Hamza, asante sana kwa kuzungumza nasi kutoka London. Endelea kurejea mstari wa mbele katika kupambana na COVID-19. Na Afrika Kusini inaongoza kwa kuwa na walevi wa kupindukia duniani. Uhusiano huu usio na afya kati ya nchi na pombe mara nyingi unasababisha makumi kwa maelfu ya matukio yanayoleta kihoro. Kupata nafasi katika hospitali za umma, serikali nchini Afrika Kusini iliamua kuweka marufuku kali nchi nzima ya uuzaji pombe, lakini kupoteza ajira zaidi ya 100,000 katika sekta ya pombe na mabilioni ya fedha za mapato kutokana na sekta hiyo kunaweza kuifanya Afrika Kusini ifanikiwe, ipate isuesue katika utengenezaji wa pombe. Je, hii itaathiri vipi? BBC imekuwa ikifuatilia zaidi kama Peter Mwangangi anavyotusimulia.
Mojela ni Tembisa ni moja ya baa zaidi ya 34,000 zilizosajiliwa nchini kote. Kagiso Mojela anaendesha biashara hii na baba yake mzee na ndio chanzo pekee cha mapato. Bila biashara hii wanakabiliwa na ugumu wa maisha kifedha.
Okay, this is where we keep our alcohol. This is our counter.
Kwa kuzuiliwa kuuza, Kagiso anahofu mali ya thamani ya dola za Kimarekani 9,000 haitafaa kuuzwa tena.
I feel like we've
Nina wasiwasi kwa sababu ikiwa muda wa bidhaa utaisha, itanilazimu kutafuta mkopo benki wa kununua mali mpya.
been taken the breath out of our mouth because we live from these taverns, you understand?
Nitapoteza mali ya zaidi ya 160,000.
Our income is only tavern.
Kuwa na baa imezoeleka katika maisha mitaani na ndiyo shughuli muhimu ya kiuchumi kwa jamii yenye fursa chache. Wamiliki wa baa wamekatishwa tamaa na serikali kutowashirikisha.
President decided to close off the economy like he was closing a tap in his house.
Rais aliamua kufunga shughuli za uchumi kama vile anafunga bomba la maji nyumbani kwake.
And we are where we are now, facing economic ruin that knows no end.
Na tumefikia hapa tukikabiliana na uchumi ulioharibiwa na hatujui tunaelekea wapi.
We don't even know when things are going to end. That's another problem that we have with the attitude of the government.
Hata biashara kubwa zimeanza kuhisi makali yake. Kampuni kubwa zaidi nchini South African Breweries na Heineken sasa hazina kazi. Zote ziliwekeza mpango wa fidia wa dola milioni 640 kukabiliana na madhara ya marufuku hii.
Zaidi ya ajira 100,000 tayari zimepotea tangu mwishoni mwa Machi. Kwa Heineken, kusitisha kiwanda kipya mji wa Durban ni ishara nyingine ya sekta kusuasua.
Bahati mbaya tulifanya uamuzi kusimamisha kwa sababu ni matamanio ambayo wakati huu hatuwezi kuyatekeleza na madhara yanatokana na marufuku kwenye sekta hii.
Maelezo ya serikali ya kupiga marufuku ni kutoa nafasi kwenye vitengo vya wagonjwa mahututi hospitalini hujaa watu wanaoathirika kwa ulevi wa kupindukia. Wataalamu wa afya wanasema marufuku imefanya kazi kiasi cha kutaka marufuku sasa iondolewe.
Marufuku ya pombe si suluhisho la kudumu. Tunataka kuona serikali ikichukua hatua kali zaidi kudhibiti unywaji wa pombe kuliko kupiga marufuku.
Hakuna dalili za lini marufuku itaondolewa. Kwa mmiliki wa baa kama Kagiso, kadri inavyoendelea kuzuiwa ndivyo matatizo ya fedha yanavyoongezeka. Peter Mwangangi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia, tutarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katika visiwa vya Caribbean kuna visiwa vya Trinidad na Tobago. Kisiwa cha Trinidad ni moja ya sehemu ambayo wapiganaji wa Islamic State wamefanikiwa kushawishi idadi kubwa ya watu kutoka upande wa nchi za magharibi. Wengi wa wanaume waliosafiri kama wapiganaji wamefariki dunia kwa kuuawa vitani au kwa mashambulio ya mabomu. Sasa serikali ya kisiwa hicho inakabiliwa na mtihani wa kutegua kitendawili cha wanawake na watoto walionusurika na ambao sasa wanataka kurejea nyumbani. Hii hapa taarifa ya Fatma Abdallah.
Trinidad, kisiwa kinachojulikana sana kwa ngoma na sherehe kemkem. Lakini baadhi ya wanaume wanaondoka kwenye visiwa hivi na kujiunga na wapiganaji wa Islamic State. Wengi wao kama Shubonde Motrishad huenda waliuawa vitani au katika shambulio la bomu. Mama yake sasa ana hofu juu ya mke wake pamoja na watoto wake ambao wamekwama katika kambi nchini Syria.
The camp is not human.
Kambi yenyewe haifai kuishi binadamu. Watu wamejaa na kuna magonjwa. Chakula ni shida, maji hakuna, yaani mazingira si ya binadamu kuishi.
It's just not for human.
I am your brother Abu Khaled from Trinidad and Tobago.
Karibu raia 130 wa Trinidad wamejiunga na kundi la IS. Wengine wanaonekana katika filamu hii ya propaganda ya IS. Wengi wa raia wa Trinidad waliojiunga na kundi la IS wamewahi kufanya ibada katika msikiti wa Bos ulio katika mji mdogo wa Rio Claro. Mabinti wa imamu, wajukuu na vitukuu vyake pia walienda nchini Syria. Anawafuatilia na vyombo vya usalama vya Marekani na taifa lake. Unashawishi watu kujiunga na Islamic State?
Sijawahi kumshawishi mtu yoyote, sijamshauri hata mtu kwenda huko. Nakwambia ukweli, amini usiamini.
Unazungumziaje basi watu wengi mnaofahamiana na wanaojihusisha na msikiti huu wamesafiri kujiunga na kundi la Islamic State?
Msikiti huu uko wazi na mtu yoyote anaweza kuja kuswali. Kuhusu watoto wangu na mjukuu, sijui walikwenda vipi na ni lini, na wale wengine waliopita hapa sijui pia walifika vipi huko.
Hakuna mashtaka yoyote dhidi yake. Kwa Trinidad sasa ni namna gani watashughulikia suala la wanawake na watoto walioko kwenye kambi nchini Syria, jambo linalosumbua serikali kadhaa kote duniani. Hapa sheria mpya za kukabiliana na ugaidi zitawekwa ili kuwasaidia kurudi nyumbani wakiwa salama.
Tumeunda sheria ili tuwawezeshe kurudi nyumbani, tuwapokee kwenye eneo salama, tuwachunguze, halafu warudi kujumuika na raia wetu wengine wa Trinidad na Tobago kwa utaratibu unaofaa.
Lakini jamaa zao wanateta sana kuhusu chelewa hii.
Watoto hawana hatia. Sidhani wanafaa kuwachukulia watoto na mama zao kama magaidi, kwa sababu sidhani kama mtoto wa miaka 4 anaweza kuwa gaidi. Anamfuata mama yake tu.
Serikali kadhaa za kimagharibi zinahofia kuhusu usalama, lakini mashirika ya misaada yameonya kuwa wakiendelea kusalia Syria, watoto wao watakuwa kwenye hatari ya kufariki, kupatwa na magonjwa au hata kushawishiwa kujiunga na ugaidi. Fatma Abdallah, BBC.
Naam, kumekuwa na uhasama kati ya Marekani na China, na sio tu kuhusiana na swala la kibiashara. Kuna zaidi ya swala hilo. Mambo kadhaa yameleta mvutano kati ya mataifa hayo mawili makubwa ya kiuchumi duniani. Alex Mureithi anatusimulia zaidi.
Marekani na Uchina, mambo matano ambayo inafaa kufahamu. Marekani na Uchina,
We can't continue to allow China to rape our country.
hamna furaha kati yao.
7月21日，美方单方面挑起事端，突然要求中方关闭。
Kwa nini? Nchi zote mbili zimetangaza ushuru zaidi dhidi ya bidhaa za mabilioni ya dola na kuchochea vita vya kibiashara. Vita vilianza vipi? Rais Trump amelaumu Uchina kwa kutozingatia masharti nafuu ya kibiashara, ikitumia mbinu mbaya na wizi wa haki miliki. China inaamini Marekani inajaribu kuizuia kuwa taifa lenye nguvu kiuchumi na imekuwa ikiilaumu Marekani kwa uchokozi. Kwa nini uhusiano huu ni muhimu? Uchina na Marekani ndiyo mataifa makubwa zaidi kiuchumi, na kuna mengi zaidi katika vita hivi, sio biashara tu. Wana tofauti zao katika swala la haki za binadamu, madai ya ujasusi na swala la sheria za usalama Hong Kong. Washington imekuwa ikizishawishi nchi marafiki kujaribu kujizuia kukataa ushawishi wa Uchina, huku marafiki wa Uchina wakiendelea kuwa na imani na Beijing. Lakini mambo siku zote hayakuwa hivi. Katika miaka 1970, Rais wa Marekani Richard Nixon alitembelea Uchina kama alivyofanya mshauri wa usalama Henry Kissinger. Haya yakaelekea hadi kuwepo kwa uhusiano rasmi wa kiuchumi kati ya nchi hizi mbili. Ziara ya Rais Nixon iliufanya muungano wa Sovieti wa Urusi kutengwa na kubadilisha hali ya vita baridi. Marekani tangu hapo ilitumaini kwamba kuwepo kwa biashara huria, intaneti na usafiri wa kimataifa, China itachukua mwelekeo wa Marekani, lakini uhusiano tofauti umezuka. Nini kitafuata sasa? Ni vigumu kuelezea hatma nchi hizi. Huenda ikawa bado sio vita baridi, lakini bado inaelekea dunia inaendelea kugawanyika katika kambi mbili, wale wanaoifuata China na wale wanaoungana na Marekani. Alex Mureithi, BBC.
Naam, kabla ya kukamilisha matangazo yetu usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa waziri wa mambo ya nje wa Lebanon amesema kamati ya uchunguzi imepewa siku 4 kubaini nani atakayewajibika kufuatia mlipuko mkubwa uliotokea Jumanne mjini Beirut. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amefika Beirut asubuhi ya leo na kuahidi msaada zaidi. Na maambukizi ya COVID-19 barani Afrika yamepita zaidi ya watu milioni 1. Hii ni 5% ya maambukizi yote duniani. Hadi kufikia sasa kuna watu milioni 18 ambao wamepata virusi vya korona duniani. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani kesho panapo majaliwa, na watakieni usiku mwema. Mimi ni Salim Kikeke, alamsik.